Taarifa ziwafikie mashabiki wa Yanga kuwa kuna mashine tatu za maana zitashushwa ndani ya Yanga kupitia dirisha dogo la usajili linalotarajiwa kufunguliwa hivi karibuni, huku kipaumbele kikubwa kwa Yanga kikiwa ni kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Yanga kwa sasa wanashiriki makundi ya Ligi ya Mabingwa na wanataka kuongeza nguvu kwa ajili ya michuano hiyo, jambo ambalo linawasukuma kuongeza mashine za kazi. Chanzo makini cha kuaminika kutoka Yanga kimesema kuwa juu ya mipango ya uongozi wa Yanga na benchi la ufundi la timu hiyo kuhitaji mashine tatu za kazi, huku maeneo ambayo anatarajiwa kuongezewa nguvu ni mshambuliaji wa kati, kiungo wa kati na winga pembeni. Ni kweli Yanga kupitia benchi la ufundi na viongozi tayari walishajadiliana juu ya wachezaji ambao wanahitajika ndani ya timu hiyo kupitia dirisha dogo la usajili, ambapo kilichobaki kwa sasa ni viongozi kutekeleza. Hivyo taarifa zinaeleza kuwa ni nafasi tatu ambazo zimetajwa na benchi la ufundi zinahitaji kuongezewa nguvu, ambapo ni mshambuliaji wa kati wa maana, kiungo wa kati wa maana kusaidiana na Khalid Aucho na winga halisia mwenye uwezo mkubwa pia kufunga mabao kama ilivyo kwa Max Nzengeli, kilisema chanzo hicho. Kwa mujibu wa taarifa kutoka Yanga, rais wa timu hiyo Engineer Hersi Said alisema usajili bado haujafunguliwa, hivyo kama tumefanya usajili au tutafanya usajili basi mtaona wenyewe, kwa kuwa tuna sehemu maalum kwa ajili ya taarifa za klabu. Lakini cha muhimu ni kuendelea kuipambania timu sisi kama viongozi, kwa niaba ya mashabiki na wanachama wa timu hii yetu.